Simba Queens dhidi ya Yanga Princess, vita kusaka heshima na rekodi. Leo Alhamisi kwenye uwanja wa Mkapa Dar es Salaam patapigwa mchezo wa kwanza Simba Queens dhidi ya Yanga Princess msimu huu, Yanga akianza ugenini. Mchezo huu ni muhimu kwa timu zote mbili kupata alama tatu ili kujiweka vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya wanawake bara. Simba wataingia uwanjani wakiwa na kumbukumbu ya kufungwa na Yanga kwenye mechi ya mwisho msimu uliopita kwa bao 1-0. Utamu wa mchezo huu ni kwamba timu zote zinafanana alama wakiwa nazo tatu kwenye msimamo na timu zote zikipoteza mechi zao za kwanza. Simba Queens ambao ni mabingwa tetezi walifungwa kwa mabao 2-1 na JKT Queens pale Bunju Complex, huku Yanga Princess wakichapwa kwa bao 1-0 mbele ya Fountain Gate Princess pale uwanja wa Uhuru. Huu ni mchezo wa 9 kwa timu hizi kukutana kwenye ligi, ikiwa ni mara ya 10 kwa ujumla wanakutana kwa kipindi cha miaka 5. Mara 9 walizokutana Simba wamekuwa wakiwaburuza Yanga vile wapendavyo. Ushindi pekee wa Yanga ulikuwa ni ule wa msimu uliopita bao 1-0. Historia ya dabi yao. Simba na Yanga walianza kukutana kwa mara ya kwanza Januari 13 mwaka 2019, ikiwa ni mara ya kwanza Yanga wanashiriki ligi kuu huku Simba wakiwa wanashiriki kwa mara ya pili. Mwisho wa mchezo Yanga walilala kwa mabao 7-0. Mchezo wa pili uliopigwa Aprili 22 mwaka 2019, Yanga walichapwa tena kwa mabao 5-1. Msimu ukamalizika Yanga akitokea patupu mbele ya Simba na akashika nafasi ya 7 kwenye msimamo. Msimu wa pili, mechi ya kwanza iliyochezwa Disemba 14 mwaka 2019, Simba Queens waliibuka na ushindi wa mabao 3-1, huku mchezo wa marudiano uliopigwa Julai 10, 2019, Yanga walichapwa mabao 5-1. Msimu wa tatu kidogo ulikuwa matumaini kwa Yanga. Mchezo wa kwanza Disemba 12 mwaka 2020 ukipigwa Bunju ulimalizika kwa suluhu, huku mchezo wa pili wa Yanga walifungwa mabao 3-0. Huu ndio msimu pekee ambao Yanga alitoa ushindani mkubwa kwa Simba kwa sababu ubingwa uliamuliwa kwa pointi 1 na ilibidi wasubiri hadi mchezo wa mwisho ili kujua nani atakuwa bingwa. Januari 8 mwaka huu ilikuwa ni mara ya 7 wanakutana na Simba, wakaendeleza ubabe kwa Mkapa, wakashinda kwa idadi ya mabao 4-1. Mchezo wa pili na wa nne Yanga wanashinda na kufuta uteja. Wakali wa kucheka na nyavu, Mwanahamisi Omari alimaarufu Gaucho, nyota wa zamani wa Simba anayecheza soka la kulipwa nchini Morocco, ndio kinara mabao kwenye dabi akiwa amefunga mabao 10 kwenye mechi 6. Anayefuata ni nyota wa Simba tena Opah Clement ambaye amefunga mabao 6 kwenye mechi 6. Asha Jafari na Joel Bukuru wote raia Burundi wanaocheza kwenye klabu ya Simba wamefunga mabao mawili mawili sawa na Watanzania Amina Ramadhani na Neema Po wote wakiwa wamefunga mawili. Kwa upande wa Yanga, Shelda Bonifasi alifunga mabao mawili akiwa na uzi wa Yanga kwenye mechi 4 alizocheza kabla ya kuhamia Simba. Wengine ni Amina Ali na Aisha Masaka, wote wamefunga bao moja moja. Ingawa Amina alifunga wakati huo anitumikia Simba mwaka 2019. Wanaotesa kwa sasa, Simba inaongoza msimamo wa wafungaji hadi sasa. Opah amefunga mabao 3 kwenye mechi 2, Pambani Kuzoya akiwa na mabao 2. Yanga na wachezaji wao 4, kila mmoja amefunga bao 1. Wogu Success, Princess Christopher, Anielea Wimana na Blessing Corey. Taswira ya mchezo. Ukweli ni kwamba Yanga ana kazi kubwa sana ya kufanya ili kuweza kuvuna alama mbele ya Simba ambao wapo bora kila eneo, wamekuwa na ari ya upambanaji sana kwenye kila dakika ya mchezo. Yanga hawana ubora ule kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita. Msimu huu wameanza kwa kiwango cha kawaida, hawachezi kitimu zaidi licha ya kuwa mchezaji mmoja mmoja kwenye uwezo wa juu. Kuondoka kwa Masaka na kukosekana kwa Clara kule mbele kuna wafanya Yanga wawe na safu buti ya ushambuliaji tofauti na wenzao Simba. Opah hayupo, lakini utaona Asha anafunga, Olaia Barakati anafunga, Messi naye anafunga pia. Utamu wa dabi hii upo hapa. Timu zote zimesajili vizuri. Yanga kwa mara ya kwanza wametumia fedha nyingi kusajili wachezaji 10 wa kimataifa, huku Simba wao wakifanya hivyo pia. Vita makocha. Yanga kwa sasa inanolewa na Sebastian Nkoma ambaye Aliwapa ubingwa wa ligi Simba msimu uliopita, lakini pia kuwapa ubingwa CECAFA Sebastian Nkoma. Kule Simba yupo Charles Alex Lukula, raia Uganda, ambaye alitia mchanga kitumbua chake kwenye mechi ya kwanza, hivyo Nkoma anahitaji kuonyesha Simba kuwa walifanya makosa kumwachia na Lukula yeye atahitaji kuonyesha Simba hawakukosea kumpa ajira.